Hinya wa Saitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhote nĩ Jesũ, arogocwo Mwathani.
Ngai wakwa njĩtĩka
Ĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha. Ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani arĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ.
Wamũkundirie
Kundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, ayo wambarario, wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa wĩ wa magegania, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen. Ndio asifiwe, ni anastahili kusifiwa sababu ni yeye Bwana Mungu ambaye ameumba vyote. Hata hapa tunasikia ndege wakiimba, wanaimba sifa zake. Hata wanapozungumza wao kwa wenyewe kwa wenyewe wanaonyesha utukufu wa Bwana Mungu. Na kama vile Wadan Mrs. ametukumbusha, hata hao ndege wanamwimbia Mungu sifa, na sisi pia zaidi, sababu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alisema ati sisi tu zaidi tu wa faida na tu wa thamani zaidi ya ndege wengi. Na hawa ndege tunaambiwa hakuna mmoja anaanguka bila Bwana Mungu kuona. Wewe fikiri ati hawa ndege wote anawajua kila mmoja. Fulani akianguka atasema, ah, leo fulani ameaga. Sisi tukiona ndege ameanguka hatujali. Hata tukienda tuone kuku amekufa kwa barabara tunajali? Sema haya na tunaendelea. Lakini sivyo Bwana Mungu wetu. Leo tuko katika somo la sita, na katika somo la sita tunasoma mlango wa sita. Kuna kitu tunaita upya. Upya. Upya tunajua kitu kipya ni kitu ambacho hakijatumika, si ndio? Ni kitu ambacho kimeundwa saa hiyo hiyo. Si tunaona wakati mtu amenunua gari mpya, tunasema hiyo ni mpya, kwa sababu tunaiona hata ndani yake. Hata ukiingia gari mpya, sijui kama wewe umeingia kwenye gari mpya, hata harufu yake ina harufu ya upya. Na leo tunaambiwa kuhusu upya wa maisha yetu katika Mungu, na hiyo ndio tunaangalia. Kila mmoja tunaambiwa yuko na historia. Kama leo katika wakati wa kujifundisha Biblia tukazungumza kuhusu miaka 40 ambayo wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wamegandamizwa na Wafilisti. Miaka 40. Na tukarudi nyuma miaka 40 na tukaona mambo mengi ambayo miaka 40 yanatendeka. Leo tunaona upya wa maisha. Tulifanywa upya katika Mungu na huo upya hauishi. Ndio unasema mimi ni Mkristo miaka 30, ni mimi ni Mkristo miaka 50, mimi ni Mkristo miaka 10. Lakini je, leo niko aje? Nazungumzia tu wokovu wa hiyo miaka 10 ama nazungumzia wokovu wa sasa? Tuko hai, kwa hivyo hata upya wetu uko hai, tunafanywa upya kila mara, na tutaona vile tunapaswa kuwa. Tunasoma Warumi mlango wa 6, na leo tuna mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kuna kitu kinaitwa hai ama uhai ama kuwa hai. Kuwa hai ni mtu ambaye ana uhai ndani yake. Sasa tunaona hai, na katika hai kuna sehemu, kuna wafu na kuna watu walio hai. Tuone tunapaswaje kuitikia hayo maneno mawili. Mstari wa kwanza mpaka wa 7, Wadani utatusomea mstari tafadhali, wa kwanza, wa pili, wa tatu katika mlango wa 6. Tuone vile Bwana Mungu anatuzungumzia.
Tusome. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neno izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tuisije tena katika dhambi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika jina ya Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio. Sasa tunaongea mambo ya upya na tunaulizwa hapa, tunasema hatuwezi kuendelea katika dhambi ili neema izidi. Kipindi kilichopita, katika wiki iliyopita, tuliona ya kwamba Vile wanadamu walizidi katika dhambi, neema yake nayo ikakua. Mungu, Bwana Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hivyo katika dhambi za wanadamu kuongezeka, yeye ijapokuwa anachukizwa na dhambi na ijapokuwa anaadhibu dhambi, yeye hakuzidi kuchukia kiasi cha kuadhibu na kuadhibu. Kwa wanadamu ni tofauti. Mtu akinifanyia makosa na mimi najilipiza mara moja. Mtu akiniita jina na mimi namuita hilo jina, ama hata na labda nitamuita zaidi, ndio nimuumize zaidi ya vile ameniumiza. Basi tunapotenda dhambi na tulipoishi katika dhambi, Mungu alikuwa anachukizwa na maisha yetu. Alikuwa hata wakati mwingine anatuadhibu kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini katika hiyo upendo wake, neema yake hazikupungua, zilikuwa bado ziko pamoja nasi. Basi hapa tunaona wafu, tunaambiwa aje? HatuWezi KuEndelea katika Dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukasema, si tutende dhambi zaidi ndio na yeye neema yake iwe mingi zaidi. Hapana. Ni kama mtu ambaye amekosa akahurumiwa, aseme sasa wakati mwingine nitatenda zaidi ndio nihurumiwe zaidi. Hapana. Katika somo la pili nafikiri tulisoma ya kwamba kuna hukumu ambayo inangoja watu wote. Na jambo ambalo ni linapaswa kututahadharisha ama hata kutuogofya kiasi ni ya kwamba wakati wa hukumu hatujui ni lini. Si kama wakati niko na kesi katika mahakama tuseme ya Kigumo ama ya Murang'a ama ya Nairobi, nitajua kesi yangu itasikilizwa siku fulani. Kesi ya maisha yetu hatujui siku ile itasikilizwa. Kwa hivyo tunajua basi sisi ambao TuliKufa katika Dhambi tunaweza aje tena kuishi katika dhambi? Na tunajua hukumu iko. Hukumu ni dhahiri, lazima itafika. Tunapotoka hapa tumeambiwa na tumesoma na tunaamini, ukitoka hapa mambo yako yanaisha. Sasa unaanza kujibu mambo yale ambayo umeishi hapa duniani ukifanya. Tukaambiwa mtu ambaye amekufa hana dhambi tena. Hiyo tunajua ni kweli. Mtu akikufa leo hatachukia tena, hataiba, hatadanganya, hata kufuru, mambo yake yanaishia hapo. Lakini kuna siku tumeambiwa, siku ya kiyama, siku ya hukumu, Mungu, ambapo Mungu atasimama na tunaambiwa hukumu yake itakuwa katika Yesu. Yesu mwenyewe ndiye atakaa katika kiti chake cha hukumu sasa, si kile cha rehema. Kipindi cha rehema kitakuwa kimeisha. Basi tunaambiwa sisi ambao basi hatuwezi tena kuishi ndani ya dhambi kwa sababu tumebadilishwa. Sasa ni upya wa maisha, tumefanywa wapya, na huu upya ndio tunaangalia, na huu upya unatokana na wafu, ya kwamba sisi ijapokuwa tunaonekana tunaishi, tunafanya, tunaongea, tunapanga, tujihesabu tu wafu. Na tu wafu katika mwili tuko hai, lakini katika dhambi tuko wafu. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ambao tumemwamini Yesu Kristo na tumebatizwa, tumeshirikishwa katika mauti yake. Vile Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi, na sisi pia tunakufa kwa dhambi. Dhambi si ya kututawala tena, dhambi hatuwezi kuifuata. Tumetambua dhambi na tunaachana na hiyo dhambi. Na sio sisi tumejifundisha ya kwamba ni neema ya Mungu, ni Mungu anatuneemisha, tunakuwa yale ambayo tulikuwa tunafanya tunaacha. Si kusema ya kwamba uvuto hauko. Dhambi inajaribu kufufuka ndani yetu, lakini tunaikataa. Tunasema sisi TuliKufa kwa dhambi, Kupitia UBatizo wetu kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa katika mauti yake. Basi tunasema nini? Ya kwamba tunapobatizwa tunatumbukizwa kwenye maji. Tunatumbukizwa mtu mwili wote mzima, alafu baadaye tunatoka tunaambiwa umebatizwa. Na ina maana gani? Ya kwamba hivyo nilizikwa na maji, ndivyo nimekubali mauti, na ikakuwa mauti sasa nimekubali mauti ya Yesu Kristo, ya kwamba ilikuwa yangu. Lakini tunajua ya kwamba Yesu Kristo hakufa tu na akakufa na mambo yake yakaisha. Hapana, alifufuka. Na hata wiki iliyopita tuliona ya kwamba alifufuka, na ndio sababu tumepata msamaha, alitulipia deni. Basi ikiwa hivyo, tunaambia kwamba tunatarajia ya kwamba tutaona utukufu wa Mungu. Tunaishi katika maisha hapa duniani, si tuishi tu hapa alafu tufe alafu imekwisha. Hapana, hatungojei tu kufa ati mimi nangoja nikikufa mambo yangu yameisha. Hapana, tunatumaini ya kwamba baada ya kifo kuna uzima mpya, kuna utukufu wa Mungu. Tutakuwa katika utukufu wa Mungu na uzima wa milele. Na hiyo ndiyo ilikuwa ilikuwa changamoto kubwa na ilikuwa himizo kubwa kwa Mtume Paulo, ambayo pia inapaswa kuwa yetu, kwa sababu yeye alikuwa anasema mimi najikuta na mvutano ndani yangu kukaa hapa duniani kutumikia Mungu ama kutoka niende kuishi mahali pa starehe, kuwa katika uwepo wa Mungu. Huo ndio uwepo wa Mungu ambao anazungumzia hapa, ya kwamba sisi tumeshirikishwa katika kushirikishwa katika kifo cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, pia tumeshirikishwa katika kufufuka kwake. Kwa hivyo tumekufa kwa dhambi na sasa tuko hai kwa utakatifu, tuko hai kwa haki, haki ya Mungu. Tunafanya haki ya Mungu, ya kwamba yote ambayo tunafanya tunakuwa tumeongozwa na Mungu kufanya haki, ya kwamba tumpendeze Mungu. Na basi tunaambiwa ya kwamba hatimaye na mwishowe tunangoja ya kwamba tutashiriki katika uzima wa milele. Na ndio Paulo akasema, mimi kwenda juu kufa ndio bora zaidi kwangu, kufa kwangu ni faida, nitafaidika sana nitakapokufa. Lakini sisi wengi tunaona hapana, hapa tukakae hapa. Ukisikia umetishwa na kifo, umekohoa kidogo, unafikiri sasa nitakufa, unaanza kulia, baada ya kusema kukohoa ni sehemu ya maisha, lakini hata nikitoka nina uzima mzuri zaidi, kuna uhai mwingine nitaingia wa milele, kuna utukufu ambao nitashiriki wa Bwana Mungu kwa sababu tutakuwa pamoja naye. Mimi sijawahi kufika kwenye ikulu ya Nairobi, hata sijaiona hiyo nyumba, mimi naiona tu kwa picha, lakini nimeshinda wadani, wewe umefika kwenye gate ya State House.
Sijafika hapo.
Wow, sasa niko mbele ya, at least mimi nimepita kwenye gate. Naona kwamba kama wangeniruhusu naweza kwenda ikulu nikaone maridadi, naonaga picha tu. Lakini katika uzima huu tukitoka tutafika huko. Si kwa gate ati tuambiwe huku ni uko mbinguni, hapana, ndani tupokelewe. Si Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alisema ya kwamba naenda kuandalia mahali makao, yakiwa tayari nitakuja ili nilipo na nyinyi muwepo. Kwa hivyo tunaishia hiyo ya kwamba kuna wakati tutakuwa na Yesu Kristo katika utukufu wake, na pia si kuwa tu katika utukufu, lakini kuishi na yeye milele. Ni ahadi ya ajabu, ni kitu tunatazamia na tunapaswa kuwa na moyo mchangamfu na kufurahia hilo jambo, kwa sababu tunaambiwa kwamba sisi basi tusiwe watumwa wa dhambi. Tusiwe watumwa wa dhambi. Dhambi iko na dhambi inatuinda kila wakati. Kama wakati wa kujifunza Biblia tumesoma dhambi ambayo iliwinda Mtumishi wa Mungu aliyeitwa Samsoni ameandaliwa na Mungu na ana uwezo wote wa kufanya mambo ya Mungu, lakini tunamuona mara yote tu yeye yuko katika mambo yake, anafanya mapenzi ya Mungu si kwa kukusudia, lakini kwa bahati tu. Anafanya, anajikuta mahali anafanya, amefanya kazi ya Mungu, lakini si ile kazi hawapelekani na Mungu. Kama vile tumeona watumishi kama Daudi. Daudi alikuwa akienda kupigana na Wafilisti, anauliza Mungu, niende niwapige? Nitawapiga? Anaambiwa utawapiga. Anaenda anawapiga. Wote walikuwa hivyo. Kama Musa ni kuomba Mungu, hata akafika mahali akaambia Mungu, kama uendi pamoja na mimi basi tuache hapa. Wewe fikiri mwanadamu anaambia Mungu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alijua ya kwamba tukienda bila Mungu hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo hata afadhali Mungu asiseme ati kama hataenda na sisi, afadhali tukae hapa atuone tukikufia hapa mbele ya macho yake. Sababu alijua Mungu hatakubali hivyo. Alijua moyo wa Mungu. Kwa hiyo tumeambiwa aje? Yeye aliyekufa amewekwa huru kutoka kwa dhambi. Mtu ambaye amekufa hatukani, hata yule alikuwa shujaa wa matusi ananyamaza, si ndio? Katika kifo, hata yule alikuwa anaimba, sauti yake inazimika. Ile sauti tulikuwa tumezoea sasa hatuisikii tena. Kwa nini? Kwa sababu sasa ni mfu. Basi katika dhambi tumeambiwa tuwe tumekufa na tukubali kufa. Hata wakati dhambi inajaribu kuinuka ndani yetu, tunaizima. Tunasema hapana, sisi tumekufa kwa dhambi. Amen.
Amen.
Funzo liko katika Yohana 3:3, kwa sababu ni hapa Yohana alipokuwa anazungumza na bwana mmoja aliyeitwa Nikodemo. Alimwambia hivi. Yesu akamjibu, aliuliza swali na akaongea. Alikuwa ameongea tu kwanza, anamwambia mambo ya Yesu, anamsifu. Yesu akamjibu. Hakusema kani mimi wadanu ukianza kunisifu nitafurahi eh? Nitasema nataka uendelee hivyo, si ndio kunisifu? Lakini Yesu alimjibu hivi akamwambia, Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Bwana Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Na sasa si mimi niko hai, nitazaliwaje mara ya pili? Nitazaliwa mara ya pili kwa kufa kwanza, nife ndio nizaliwe mara ya pili. Nikodemo alikuwa na tatizo, akauliza nitarudiaje kwa tumbo la mama? Akaambiwa na kuambia mambo ya roho, si mambo ya mwili. Ya mwili ni ya mwili, ya roho ni ya roho. Kwa hivyo kiroho tunakufa, alafu tukiinuka na upya tunainuka tukiwa tumeukua kama vile mtoto anazaliwa, mtoto mpya. Si mtoto wote wanazaliwa akiwa wapya. Kuna yeyote anazaliwa akiwa na kelele akilia vile alifanyiwa? Hapana. Anarudi hivyo. Ndio upya ambao tumeitwa na ndio upya ambao Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa anazungumzia Nikodemo, kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili. Basi tufe vile tulikufa kwa dhambi, na ni katika dhambi, kwa sababu tunaongea mambo ya roho. Sasa tunakuwa tunaongozwa na kutenda yaliyo ya kumpendeza Mungu, yale yaliyo sasa mapya ndani yetu, na tukae sasa tukiwa na huo upya. Labda hii shati yangu nilipoinunua ilikuwa mpya, haijavaliwa. Sasa si upya wako umekwisha? Lakini upya wetu haukwishi, tusiruhusu ukwishe katika Yesu. Tunakuwa saa yote tunafanywa upya, na tutafanywa upya kwa uhusiano wetu, tutafanywa upya kwa hili neno la Mungu tunaposoma linatuzungumzia na linatufanya upya, linatusafisha. Amen.
Amen.
Jambo la pili katika mambo ya hai ni sasa hai. Mtu yuko hai, yuko namna gani? WaRumi 6:8 mpaka 14, 8 mpaka 14, 6:8 mpaka 14. Tusomee tafadhali 8, 9, 10. Mistari mitatu.
Lakini tukiwa TuliKufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa TutaIshi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitawali tena. Maana kwa kale kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kale kuishi kwake amuishia Mungu.
Ndio. Ati sasa kuna kitu kinaitwa hai, ya kwamba Yesu Kristo alipokufa hakufa na akakufa. Si wengine wote wanadamu tumesikia walikuwako wakaishi na wakafa. Hata wengine walikuwa na sifa sana, si ndio? Si nimesoma watu kama kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadnezari alikuwa na sifa kabisa. Kuna mwingine aliitwa Suleimani, alikuwa na hekima kabisa. Leo tukaongea mambo ya Samsoni. Katika Biblia tuliambiwa kuna mtu alikuwa na nguvu kama za Samsoni. Hakuna. Lakini Samsoni leo hayuko. Kweli? Sasa tunaambiwa hivyo basi ya kwamba kama tulikufa basi pamoja na Kristo, tunaamini ya kwamba tutaishi pia pamoja naye. Kama yeye alikufa na akafufuka, na sisi tukikufa ndani yake pia tunafufuka pamoja naye. Tunakuwa na upya wa maisha. Ndio huo upya sasa tunaambiwa sasa basi, na tunaambiwa kwamba basi Kristo akiisha kufufuliwa kwa wafu hafi tena. Mauti tena haitawali kwa mtu ambaye amekufa na amefufuka. Nyinyi wa Kikuyu mlikuwa na mtu anaitwa Kariuki ama Muriuki, si ndio? Muriuki ni aliyefufuka, si ndio? Nikasikia ilikuwa ya kwamba kuna mtu aliamini amekufa, si ndio? Hata wakachukua mwili wakaenda. Tulikuwa tuziki watu zamani, si ni kweli? Anachukuliwa. Hata baba yangu akiwa kijana mdogo, sijui alikuwa rika gani, kuna watoto walizaliwa wawili mapacha na mama yake, lakini wakafa. Sasa yeye na mzee mmoja ndio walichukua, sijui baba yake alikuwa mbali, wakachukua huku tu kwetu mahali wakapeleka kwenye kichaka. Lakini si hao wamekufa na wamekufa na hatuamini tutaona tena, lakini kwa sababu tulikuwa na watoto, walikuwa watoto wadogo, si hao wanaenda kwa Mungu mara moja, hawana dhambi. Sasa ndio tunaambiwa ya kwamba mtu akikufa mauti haitamtawali tena, kwa sababu, kwa hivyo tunajihesabu sisi tumekufa kwa dhambi. Si ya kwamba dhambi haiko na haitutembelei na hatukutani nayo na hatuoni dhambi. Tunaishi na tunasikia. Tutasikia hata mambo matusi ya mtu akizungumza yanatuchafua, lakini hatukai hapo. Hata matusi watu wengine watatutusi sisi, kwa sababu tumekufa, tunapokea hayo matusi na haturuhusu dhambi itawale ndani yetu. Kwa hivyo hatutajibu mtu ambaye ametutusi na huo ubaya ambayo anataka tuwe nao. Mtu akija kuambia mtu mjinga sana, na wewe si utamwambia hata yeye ni mjinga? Hata kama umesoma kumliko, usema wewe hata hukufika, si umeanza sasa vita, si ndio? Sasa haturuhusu hiyo sisi. Mtu akituambia vile anatuambia, tunamwambia haya sawa, kama umeona mimi ni mjinga ni sawa. Sawa sawa. Nakumbuka bwana mmoja tulifanya kazi naye. Sasa alikuwa kuandika, alikuwa anaandika hii mwandiko wake ulikuwa mbaya sana. Kuna watu wanaandika hivyo hata unashindwa kusoma. Sasa siku moja yule manager alikuwa boss wetu akamwambia, wewe na wewe mbona unaandika hivi? Huwezi ukaandika bora. Sababu yeye aliona yeye mwandiko wake ni mzuri zaidi. Huyo bwana akamwambia hapana, huu mwandiko uko sawa kwa sababu mitihani yote nimefanya nao na nimefanya nini? Nimepita mpaka hapa.
Nilipokuwa sekondari nilitumia huu mwandiko na nikamaliza. Nilipoenda chuo kikuu nikaandika. Nilipoenda kufanya mambo ya hesabu nikatuma nini? Mwandiko huo. Akasema iko sawa. Lakini mwingine angesikia ni ameambiwa vibaya, si ndio? Wewe usikubali, kwa sababu tumeumbwa hivyo kujilipiza. Tumeumbwa hivyo kukasirika tukiambiwa kitu. Lakini tunaambiwa sasa tunakuwa ni mtu mfu. Hata mtu akikwambia nini utamwangalia. Nilisikia mtu mmoja aliambiwa, wewe mjinga sana kama mama yako. Sio ni kutusi mtu vibaya. Ati akamwambia, ati hebu rudia. Wewe mjinga kama mama yako. Ai. Oh, nitaka urudie ndio sikuwa nimekusikia vizuri. Akamuuliza, wewe unajua mama yangu? Mama yangu hakuwa mjinga. Kwa hivyo wewe umeniambia hivyo kwa sababu hujui mama yangu. Sasa yule alikuwa anafikia atachafua huyu, ye mwenyewe akaona amefanya upuzi. Hivyo ndivyo tunaambiwa, tukiitikia tunaitikia kwa busara, tunaitikia kwa utulivu, tunaitikia vile matusi yale tumepana na ule ubaya tumepokea, tunaitikia kwa wema. Hiyo ndiyo uzima upya, hayo ndiyo maisha mapya ambayo tuko nayo. Mtu akikusengenya usikie vile amesema, unasema sawa, acha aseme. Si walikuwa na kuna msemo ya kwamba wacha waseme, watafanya nini? Watachoka. Kwa sababu hata leo akiongea yangu, si kesho watapata ya wadani waongee. Baada ya mwingine hata yangu yasauliwe. Hivyo ndivyo tunaambiwa tujifanye tumekufa, tukubali tumekufa na tukubali kufa. Ndio tuwe sasa ile tunaonyesha ni uzima, na dhambi tumeiweka mbali. Sababu tumeambiwa ya kwamba tuko hai kwa Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu. Tusiruhusu dhambi itawale miili yetu hii ya kufa, kwa sababu hii miili baadaye itakufa. Na tukifufuka katika wafu, si hii miili. Tumeambiwa kuna siku parapanda itapigwa, eh? Kuna wimbo tunaimba baragumu ya Bwana Mungu itakaposikika, eh? Ya kwamba wafu watafanya nini? Watafufuliwa. Sio mili yao ishaoza, watafufuliwa na mili mpya. Na wale watakutwa na hiyo baragumu, tunaambiwa hii mili itabadilishwa. Kwa hivyo huu mwili ni wa hapa. Wale watakutwa na hiyo baragumu ya Bwana Mungu, hao watabadilishwa wapewe mili mpya ambayo si ya kufa. Kwa hivyo tusiruhusu mili ya kufa ituongoze katika dhambi, na dhambi baadaye ni mauti, baadaye ni ziwa la moto kwa wale wamekataa amri ya Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Basi tujitoe sisi wenyewe kwa Bwana Mungu, tuwe kama vyombo. Mimi nikiwa ni chombo, si chombo kama ni jembe. Ukichukua jembe si ni la kulima, ukichukua panga si ni ya kukata. Hivyo ndivyo tunaambiwa tuwe vyombo. Tunajihesabu mimi ni chombo cha Bwana Mungu, nifanye vile Bwana Mungu anafanya. Umewahi kuona jembe imetoka kwa shamba ikasema ai, leo ni kumekucha, inakimbia kwa shamba kulima? Usipoenda kuichukua itakaa hapo, lakini ukiichukua itafanya nini? Itafanya kazi. Hivyo ndio tunaambiwa ya kwamba dhambi isitawale, maana hatupo tena chini ya sheria, tuko chini ya neema. Neema ya Mungu ndiyo inatuwezesha, neema ya Mungu ndiyo inatuongoza. Hili neno neema, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 74 hivi nafikiri, kuna mwalimu alikuwa anatufundisha habari ya dini, Akatuambia, na alikuwa padre wa Katoliki, akatuambia hii neema ni petroli ya kiroho. Ndio alituambia ya kwamba kiroho hatuendi kwa nguvu hizi za mwili, vile nimeamua ati leo huyo akiniambia sitamjibu. Hapana, tunawezeshwa na neema ya Mungu. Basi turuhusu hiyo neema ifanye kazi. Iwe hiyo ndio inatuongoza, ndio inatuendesha, ya kwamba katika mambo yote tunaendeshwa na neema na tumetegemea neema, si mawazo yetu, Si vile tumefundishwa, hapana. Kwa sababu tukifuata vile Wadan Mrs alituambia leo ya kwamba tukifuata mafundisho yaliyo mapotovu tutakuwa Wakristo wapotovu. Sasa tuna wajibu huo basi kuruhusu neema ituongoze na kuomba neema izidi katika maisha yetu, ndiyo tuwezeshwe kutenda mapenzi ya Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Katika Yohana 17:3 tunapata neno ambalo linatamatisha ama funzo hapo, linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Bwana Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ati wokovu na uzima wa milele ni kumjua Bwana Yesu. Si kumjua tu kwa jina, lakini kumjua kama Mwokozi. Kwa sababu tunaambiwa yeye pekee ni yeye wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Mungu ule wa kweli, yeye pekee ni yeye wa kweli. Miungu mingine na taarifa zingine na jumbe zingine tunaambiwa ni za uongo. Ukweli uko katika Yesu Kristo ambaye alikuja na akasema, nilitumwa na Bwana Mungu kuja kuwalipia deni. Basi tukimjua hivyo na tukubali deni, basi tuna huo uzima wa milele. Amen.
Amen.
Hai, jambo la pili, hiyo ilikuwa la kwanza. Hai, watumwa. Watumwa. Tunajua maana ya mtumwa, si ndio? Mtumwa ni iko tofauti ya mtumwa na mtumishi. Eh? Mtumwa ni mtu ambaye hana haki. Eh? Ni mtu ambaye amenunuliwa. Akifanya kazi, anafanya kazi kwa sababu amenunuliwa kufanya kazi. Na ni ajabu, Mtume Paulo hata katika huu waraka alijiita mtumwa. Siku hizi tunaona wahubiri wanataka sana kuitwa wahubiri, si ndio? Wahuduma. Eh? Wanapenda hilo jina wahuduma, watumishi. Sijasikia mmoja akisema mimi ni mtumwa. Lakini Paulo yeye anajiita mtumwa, na ndiye aliandika nyaraka nyingi sana akijiita nani? Mtumwa. Kwa nini akajiita mtumwa? Kwa sababu tunaongea mambo ya utumwa. Watumwa si ni utumwa, ni wale watu wako katika utumwa. Tujielewe ya kwamba tukiwa hapa duniani hakika hakuna mtu yuko huru, tunakuwa watumwa, na tutaona ni watumwa wa aina gani. Kuna watumwa aina mbili, tuone tuko utumwa gani ambao tuko. Hili neno linatusaidia. WaRumi 6:15 mpaka 19, kuna kitu kinaitwa utiifu. Utiifu. Hebu tusomee 15:6-7. Tafadhali, 15:6-7.
Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mumekuwa watumwa wake. Yule mnayetii mtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ili namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Endelee.
Mpaka hapo. Ati tunaambiwa nini? Utiifu. Ndio neno tunaangalia ya kwamba tulipokuwa chini ya sheria, tulipokuwa hatuko chini ya neema ya Bwana Mungu, hatujakubali neema ya Bwana Mungu katika maisha yetu, tunaambiwa Tulikuwa chini watumwa wa sheria, tufanye vile sheria inasema. Lakini sasa tunaambiwa sasa sisi hatuko chini ya sheria. Si sheria inatuambia tusifanye, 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 kwa sababu hiyo tulishindwa kupitia baba yetu Adamu, tukakuja tumeshindwa. Si watu wote wanajua kuiba ni, lakini kila mara utasikia kisa mtu anasema kuku zangu aliibiwa, si ndio? Juzi nikasikia watu wakiongea kuna ng'ombe ya mtu fulani iliibiwa. Nilikuwa napita nikasikia nikapita hapo hiyo ng'ombe imeibiwa. Lakini watu hawakujua imeibiwa, sijui ama waliona tu ng'ombe, mtu amechukua ng'ombe ya mtu ambaye hawajui. Sasa kwa hivyo tulijua dhambi ni mbaya na hatukulijua makosa, lakini tulijikuta tunafanya. Na ndio sababu hata siku ya leo kuna watu wanaiba. Nafikiri hata leo tukienda kwenye kituo cha polisi tuulizwe, tutasikia kisa cha wizi. Kuna mtu alipoteza kitu, mtu alikuja akaiba. Sasa tulikuwa hivyo, tunaambiwa tulikuwa hivyo. Kwa nini tunaiba? Na tunajua ni vibaya, kwa sababu tumekuwa watumwa wa dhambi. Tumekuwa watumwa wa dhambi na tulikuwa watumwa wa dhambi, na huo utumwa ndio tulikuja tukalipiwa uhuru kwa Yesu Kristo msalabani alipokufa. Yeye ambaye hakuwa ametenda dhambi, lakini akakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Na baada ya kufa kwa sababu ya dhambi zetu, sasa ina maana sisi tuko huru. Lakini tukiwa huru basi na tuko chini ya neema, si ati sasa tumepewa leseni ya kutenda dhambi. Tumeruhusiwa kwamba ukitaka kufanya chochote unaweza ukafanya, ni neema, si sheria. Hapana. Tunaambiwa kwamba tujue tunapotenda dhambi tumekuwa watumwa wa dhambi. Na tunaambiwa kwamba tukiwa katika hali hiyo ya kuwa watumwa wa dhambi, Mungu akatusaidia ya kwamba neno lake tukalisikia. Tulikuwa tumeteswa na dhambi sana, si ndio? Si ndio tu ule wimbo tunasema ati tulikuwa tumeparara sana tukiwa kwa shetani, si ndio? Lakini Yesu akakuja na tukasikia sauti yake na tukaitikia sauti yake. Ndio tunaambiwa kwamba kwa huyo basi, huko nyuma tulipokuwa watenda dhambi, huko mbali awali tulikuwa watenda dhambi, tuliposikia neno hilo la ukombozi, la neema, tukafungua mioyo yetu. Na tulipofungua mioyo yetu, fundisho hilo la kwamba Yesu Kristo ametulipia dhambi likatukomboa. Tukakuwa tena sasa hatuko chini ya dhambi. Tukawekwa huru kutoka kwa dhambi na tukakuwa watumwa wa haki. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba utiifu, tulitii hilo neno. Na wengi wanakataa kutii kwa sababu si utaenda hapa na uhubirie watu na utakuta mtu amesikiliza alafu anaenda. Ukienda mkutano watu wanakuja, ni wangapi mmesikia? Mmesikia neno, ungetaka siku ya leo ufanye uamuzi? Wengi wanaona hapana, bado. Hata wakati mwingine utashuhudia mtu akwambia ai, bado. Sijui kama umeambiwa hivyo. Mimi sipendi, sitaki kuokoka kwa sababu sitaki nikiokoka nirudi nyuma. Anaona ni kama ana udhuru ati hajaokoka kwa sababu akiokoka anaweza akarudi nyuma. Hapana. Tukiokoka hapa tunaambiwa hilo fundisho la wokovu katika Yesu Kristo, hilo ndio lilitukomboa. Tulikuwa watumwa wa dhambi, sasa tukakombolewa. Tumesema mtumwa ni mtu ambaye ni mali ya mwingine, na sio mali tu ya mwingine, ni mali ya kitu kingine. Hicho kitu ndicho kinatawala kama dhambi. Na dhambi ni aina tofauti. Wengine ni pesa zinawaongoza. Ye mahali atapata pesa haijalishi ni watu wangapi watakufa. Si tumeona hivyo? Si hata katika taifa letu tumeona kitu kama hicho? Nasoma wakati mwingine taarifa unasikia hospitali ukienda hakuna madawa. Sijui kama umeenda hospitali ya serikali unakuta hakuna dawa. Lakini Unaambiwa umelipiwa bima, lakini bima ikusaidii. Unaangaliwa, ukiangaliwa unaambiwa, unaandikiwa, unalipishwa pesa ngapi? Hapa kwetu Murang'a unalipa 100, si ndio? Lakini dawa unaandikiwa dawa, unapewa dawa kama 5 kununua, unapewa tu moja, labda ile inaitwa nini? Paracetamol ya uchungu hiyo, ile inatoka moja shilingi. Hizo nyingine unaambiwa hizi zingine hakuna. Na ni kwa nini? Na utaona gari, hata utaona picha imepigwa gari likileta madawa kwenye hospitali, lakini ukienda upati, kwa sababu wamekuwa watumwa wa dhambi, wamekuwa watumwa wa ulafi, wamekuwa watumwa wa pesa, ya kwamba hakuna kitu kingine wanatafuta isipokuwa pesa. Basi kile kitu ambacho kinatuongoza, kile ambacho tunafuatilia, kile hatuwezi kujitoa kwake, tumekuwa watumwa wacho hicho kitu, tumekuwa watumwa. Na utumwa huu ni wa sisi kwenda kwenye huo utumwa. Kuna njia nje, kuna njia ya kujiokoa katika kumwamini Yesu Kristo, lakini tunakataa. Basi tujue hivyo. Funzo liko katika Yohana 18:37. Inasema hivi: Pilato akamwambia, basi wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Wewe ni unasema mimi ni mfalme. Sijakwambia hivyo. Lakini simesema mimi ni mfalme. Akamwambia, basi mimi nimezaliwa kwa ajili ya hili, na kwa ajili ya hili nimekuja ulimwenguni. Si Pilato anakuta mtu wa ajabu. Ati mimi nilizaliwa, hata nilikuja ulimwenguni kuwa mfalme. Anashindwa, ala. Mambo yake si ya hapa. Hata ukienda huko mahakamani uanze kuambia mambo ya vile Mungu alikuambia, si hata ule hakimu atashindwa kesi yako vile ataamua. Yeye ataamua tu kulingana na sheria zile anajua za huku. Sasa mi imagine niende mbele ya mahakama nimwambie mimi nilitoka huko mbinguni, nilitumwa na Mungu, kuna ujumbe. Atasema huyu mtu kichwa yake imeruka, kwa sababu hata hiyo anatuambia sisi tunajua mambo ya hapa. Akamwambia, mimi nimezaliwa kwa ajili ya hili, na kwa ajili ya hili nimekuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila mtu aliye na wa kweli huisikia sauti yangu. Yesu Kristo anasema yeye alikuja kushuhudia kweli, na ukweli ni ya kwamba kweli ya Mungu, kwa sababu yeye amekuja kweli, ni kweli si yake, amekuja kushuhudia kweli ya Mungu. Na basi tujue kweli ya Mungu na tuwe watiifu kwa kweli ya Mungu. Tusipokuwa watiifu kwa kweli ya Mungu, hatuna mwelekeo, hatujui ni wapi tunaelekea, hatujui hata kusudi letu. Tutavutwa tu na mambo ya hapa duniani. Amen.
Amen.
Nikimalizia jambo la pili katika hiyo utumwa, WaRumi 6:20 mpaka 23. Hebu tusomee hiyo mistari minne. 20 mpaka 23. Tunaambiwaje?
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayotaharukia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiishi kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Yeah. Ndio.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Hadi sasa tunaambiwa kuna upya. Tumeishi katika ulimwengu wa dhambi na tunajua hata sisi, mtu ambaye anasema ameokoka, ukimuuliza kabla kuokoka ulikuwa namna gani, atakwambia.
Hata mwingine labda hataweza kukuambia, ataona haya kukuambia, eh? Ataibika. Sababu tunaambia kwamba hayo maisha tulioishi hata sasa tunaibika. Hatutaki kukumbushwa yale mambo tulifanya. Tunaambiwa basi tulikuwa vyombo vya uchafu na uasi wa sheria. Tulikuwa uchafu na uasi. Sijui kama umewahi kukutana na mtu ambaye hajaokoka, mlevi na ana uchafu wa maneno, usikie maneno yale atatoa. Mimi nilikuwa mahali nikasikia bwana mmoja vile anaongea akiwa mlevi, nikamsikitikia sana. Lakini mkutana naye kwa barabara ni mtu mzuri, lakini akilewa, sio ndio uasi? Uchafu wote ambao uko ndani anautoa. Nikamsikitikia. Kuna moja mahali alikuwa anasema, mahali panauzwa nyama, ananiambia ninunulie nyama, namnunulia. Siku moja akakuwa mlevi, nikasikia anaita mtu, wewe nyani hii, nyani. Ilikuwa tu karibu hapo, nikauliza huyu ina maana sasa hajui tofauti ya mtu na nyani. Hujasikia, umesikia wahi kuitwa na mtu hiyo inaitwa nini, nugu kwa nini mnaita nugu? Nugu ino. Nikashindwa huyu ameona huyu sasa ni nyani. Ni vibaya. Lakini hivyo ndivyo tulikuwa. Lakini sasa katika upya tumeacha hayo. Sasa tunaongea ukweli. Mtu akikukosea umuiti mbwa, si mbwa, eh? Unamwambia vile amekukosea, na utamwambia hata bila hata kama umekasirika, bila matusi, kwa sababu we uko na matusi. Sasa we fikiri wa Dan, mtu aje hapo anitukane ama nifanyie kimakosa, nianze kumtukana, upite hapo. Niliwaambia siku moja nilikuwa mahali kwa duka, si nimefika nikakuta mama amekuja naye akaulizwa habari, yeye akaongea Bwana ni mwema nini nini. Huyo mwenye duka akafanya makosa. Na si makosa, akamuuliza naye fulani yuko aje? Wachana na hiyo, huyo ni shetani, shetani, sitaki kusikia hiyo hata hiyo, yani mara moja. Dakika moja anatoa ushuhuda wa Bwana Yesu na wema wake, dakika ingine anaita mtu mwenzake, hiyo shetani. Gomeo dige na kuigwa horoa. Sitaki kusikia habari ya hiyo pepo. Na ni mtu. Sasa ndio tunaambiwa upya ndio huo, kwa sababu tumeambiwa mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Wewe unakumbuka Wadani ukiwa mtoto labda ulifanya kitu, ukipigwa unaambiwa si mimi, siwe napiga, ni nini? Ni mshahara na kulipwa wa nini? Wa makosa, si ndio? Tulikuwa tuna hiyo, mama yangu alipenda sana. Ni mshahara wa mehia, ni mshahara wa makosa. Hata utaambiwa si mimi wewe napiga ni nini? Ni makosa. We mtoto wangu zoe ngataka, lakini makosa umefanya ndio napiga, ndio atoke ndani yako. Na huo ndio tulisikia mambo ya utiifu wa dhambi, uko mshahara wa dhambi. Sasa basi tunaambiwa katika huu upya, sasa sisi tunakuwa watiifu kwa haki ya Bwana Mungu. Ukiambia mtu kitu unamwambia ne, hiyo Jumatatu na kuahidi nitakufanyia. Kama utamfanyia, hungojei aje kukudai Jumanne, Jumatano, unamwambia mapema. Wadan, ile mambo bado. Lakini kama utangoja mpaka mwezi mmoja umwambie mambo iliharibika, na alikuwa amekuambia baada ya siku mbili, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi umepita, mwisho wa mwezi mwingine mnakutana na huyo mtu. Sasa hiyo tunaambiwa hiyo ndiyo dhambi, na hiyo dhambi tunaambiwa mshahara wake ni kifo. Lakini tumeambiwa sio mwisho, dhambi sio mwisho, kwa sababu pia kuna mshahara wa dhambi. Lakini upande wa Mungu si mshahara anatulipa, yeye anatupa karama, anatupa kipawa, anatupa uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Na huo ndio tunaishia. Huo uzima wa milele ndio tunaishia, na huo uzima wa milele ndio tunafuata. Nakumbuka wimbo bwana mmoja alipenda sana, alikuwa rafiki yangu, alipenda sana kuimba. Ati ulikuwa unasema Kikuyu mugendiende cia muoyo. Na awitheragirie, Yani msafiri anaambiwa atafute ya uzima huo wa milele, ya uzima, na ajitakase na ajaribu. Akisikia yote ananyamaza kimya, akiona yote ananyamaza kimya. Yeye anajua mwisho wangu ni uzima wa milele. Hilo ndilo lengo langu. Katika Yohana 27 tunaona funzo katika Bwana Mwokozi yetu Kristo. Yesu akawaambia, usinishike. Akamwambia, usinishike, kwa maana sijapanda bado kwa Baba yangu, bali nenda kwa ndugu zangu, ukawaambie, napanda kwa Baba yangu na Baba yenu, na kwa Bwana Mungu wangu na Bwana Mungu wenu. Tunaona katika safari ya Bwana Yesu duniani sasa amekufa na amefufuka, na yuko njiani kupeleka dhabihu ya damu yake katika madhabahu ya mbinguni. Kwa sababu katika Waebrania tunaambiwa yeye hakupeleka dhabihu, hakupeleka damu ya ndama, hakupeleka damu ya fahari, hakupeleka ya chochote kingine. Yeye alipeleka damu yake, na hakupeleka kwenye madhabahu yaliyokuwa Yerusalemu, alipeleka kwenye madhabahu ya juu. Sasa naye huyu mama ameenda asubuhi ili aandae mwili, anakuta hakuna mwili. Anakuta malaika anauliza, mbona mnatafuta mtu aliyefufuka kwa wafu? Katika kulia huko Yesu Kristo, wewe fikiri waza, Yesu Kristo yuko safarini, anaenda kwa Baba, anaona mama analia, anarudi. Baba anamngojea huko, yeye anarudi, anamwambia Mariamu. Mariamu akageuka. Aliposikia, aliona mtu, anamuuliza mtu, wewe niambie kama ni wewe umechukua huo mwili wa bwana yangu niende nitaenda kumchukua. Aliposema Mariamu, sauti akakumbuka hiyo sauti ni ya nani? Akamwambia Rabi. Akamwambia usiniguze, bado sijaenda juu, lakini enda uwaambie ndugu zangu ya kwamba naenda kwa baba yangu, baba yenu, Mungu wangu, Mungu wenu. Hapo ndipo alitulipia. Kwa hivyo kama ametulipia hapo, tuna haki yote kuishi katika upya. Amen.
Amen.
Tafakari tukimaliza, WaRumi 6:2 inasema hivi: hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tulifia dhambi katika ubatizo, ikakuwa ishara, hatuwezi kuishi tena katika dhambi. Hiyo ndiyo tafakari. Wazo kuu ni WaRumi 6:4. Basi TuliZikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yesu Kristo alifia dhambi si zake, dhambi zetu. Basi sisi tumejukumishwa basi kumwishia yeye, kuwa watumwa wa Bwana Yesu, ili mwishowe tuenende katika upya wa maisha, ili mwishowe tuwe pamoja naye katika ufalme wake, katika utukufu wake. Sala WaRumi 6:11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Bwana Mungu katika Kristo Yesu. Tujihesabu. Hilo ndilo liwe ombi letu, ya kwamba kila dakika, kila nukta, kila wakati, katika kila hali tunajihesabu ya kwamba sisi tumekufa kwa dhambi, lakini tuko hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana.
Amen.